Mara ya mwisho kwa makocha wa Kenya kupata mafunzo ya kiwango cha juu ilikuwa mwaka wa 1995, huku wakufunzi wakiwa kutoka mataifa ya kigeni.
Tuna start na gani? Team function gani hapa?
Kinyume na nyakati hizo, zamu ilikuwa ya kocha wa timu ya taifa Francis Kimanzi anayemiliki cheti cha ukufunzi cha kiwango cha UEFA B.
Ukisikia watu wakisema hakuna macoaches ni kwa sababu the modalities za training zile wanatrainaza wale watoto pale mtaani, despite the fact that wanafanya job nzuri sana ya kuwa mobilize kwa kibizi, bado lazima tuinue standard zao ndio waweze kuwa at least ni watu wanaweza waka manage trainings.
For football to grow, we must urge our female coaches, especially those who have played football before, to come and engage themselves in coaching.
Warsha hiyo ya siku 5 iliyoandaliwa katika uwanja wa City ilihudhuriwa na makocha 25 kutoka hapa jijini Nairobi. Wanne kati yao walikuwa wa kike, huku Tom Ogweno akiwa kocha pekee kutoka ligi kuu nchini KPL.
Na kama sio football singelikuwa meya.
Aidha, warsha hiyo ilihudhuriwa na meya wa jiji wa Nairobi George Aladwa.
Tumefunzwa vizuri na kila mtu nafikiria vile amefundishwa, akienda hata kwa maklabu zao watafundisha wale wachezaji wao pia.
Tuko tayari kufanya kazi na ofisi hii ya macoaching ya coaches wa Kenya, hasa Nairobi branch, kuona kwamba tumeinua mpira mashinani.
Baada ya warsha hiyo, makocha hao walishiriki katika mechi kama njia ya mafunzo. Victor Ogalle, KTN Michezo.